Hello YouTube, mambo vipi? Mimi naitwa Praygod Mangi kutoka Swahilituts. Nianze kabisa kwa kuomba radhi kwa kuwa kimya kwa muda sasa, na hii ni kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini nipende kuwaahidi subscribers na followers kwamba tumerudi tena na sasa hivi tumeleta vitu ambavyo ni advanced zaidi. Kwa bila kupoteza muda, naomba twende tuangalie nini ambacho tutakitengeneza kwa leo. Kama ulivyoona, ni image ambayo ina effect ya text portraits ndani yake. Software ambayo nimetumia kutengeneza ni Adobe Photoshop CS6, lakini kama pia una versions nyingine za Adobe Photoshop, hii itafanya kazi pia. Kwa bila kupoteza muda, naomba twende katika tutorial. Kama unavyoona, nimefungua Photoshop yangu tayari hapa, na hii ndo document ya ile picture ambayo mmeiona pale nyuma. Kwa hiyo sisi hatutakuwa na haja na hii, tutatengeneza kwetu mpya kabisa from scratch. Kwa hiyo nita cancel hii document hapa. Hakikisha kwamba umeshafungua Adobe Photoshop CS6 yako au Adobe Photoshop yako. Then nenda katika location ambayo kuna folder. Nitachagua picha ambayo nataka kwenye edit, nitaichagua ile ile, kwa nitai drag kwenye Photoshop icon yangu hapa, then nitai release au nitaiachia. Itatengeneza layer kwa kulia hapa. Then kuondoa hii kofuli au ku unlock ile, nita double click, then nitabonyeza okay. Naweza nikaita picture, then nitasema okay. Baada ya hapo kumbukeni kwamba tulitengeneza brushes na zile text zile sio text za kawaida, ni text ambazo zimekuwa katika in form of brushes. Tutorial iliyopita ilikuwa inaelezea jinsi ya kutumia brush na kuwork na brush tool katika Adobe Photoshop, lakini leo tutaangalia jinsi ya kucreate hizi brush za kwetu wenyewe from scratch, tofauti na zile za kudownload au zile default ambazo unazikuta kwenye application. Kwa hiyo kutengeneza brush, nitatengeneza text brush. Kwanza nitengeneze layer mpya ambayo nitakuja kwa kulia hapa kwenye hii icon ya layer hapa, nikibonyeza hapa niite ile layer background layer. Then baada ya hapo hii layer nitaipa rangi ya black. Kuipa rangi ya black, njoo kwenye color swatches hapa, badilisha rangi yako, au unaweza ukabonyeza X, hakikisha foreground color ni black. Then ukishamaliza bonyeza G au njoo hapa kwenye kushoto kwenye tools zako, tafuta hii tool inayoitwa Paint Bucket Tool. Ndiyo kopo unalotumia kumwagia rangi katika document yako. Kwa hiyo hakikisha layer yako ya background layer umeiselect, then pua au mwaga hiyo rangi hapa. Sasa kama unaweza kaona picha yangu haionekani kwa sababu layer ya background ipo juu ya layer ya picha. Kwa hiyo nitaidrag ile ya background chini ya layer ya picha, then nitaachia. Baada ya hapo hizi hatutazihitaji kwa sasa hivi, kwa hiyo ni hide na hii pia ni hide. Then tutengeneze layer mpya ambayo ni white layer. Hiyo white layer itatumika kwa sisi kutengeneza hizo brush za text. Kwa hiyo hakikisha tena foreground color hapa katika color swatches ni white. Kwa hiyo nitafanya hivi, then nitamwaga hilo rangi hapa iwe white kama unavyoona. Then nije kwenye text tool, bonyeza T au unaweza ukaja hapo ukabonyeza hapa ikaja text tool yako hapa. Kwa hiyo tuandike neno ambalo tunataka litokee katika ile picha liwe kama brush. Kwa hiyo kwanza nije huku juu kwa sababu nilikuwa nishatengeneza zile brush ya nizifute ili tuone jinsi ya kuzitengeneza. Kwa nita right click nitasema delete, okay. Then nitakuja tena hapa nita right click delete brush, okay. Kwa hiyo nitengeneze brush. Nitakuja kwenye text brush, nitabonyeza hapa, then nitaandika Photoshop shop. Text yangu haionekani kwa sababu rangi ni white na background color ni white. Kwa hiyo nita double click katikati, nitakuja kwenye nani ya code hapa, color code, nitabadilisha, nitaweka black. Na bahati mbaya imetokea katika lower case, kwa hiyo nibadilishe niweke katika caps lock Photoshop au kwa herufi kubwa Photoshop, then nibonyeze okay. Unaweza ukaniuliza swali, kwa nini tumechagua color ya nyuma iwe white? Ukitaka kutengeneza brush yoyote lazima uhakikishe color ambayo ni ya nyuma au background color inakuwa white, tofauti na ile kitu au ile material ambayo au object ambayo unataka iwe brush.
Kwa hiyo hapa kitakachotokea baada ya kuisave kama brush, kitakachotokea kule nyuma katika brush ni hii Photoshop text peke yake, lakini inakuwa in terms of brush. Hii background color ambayo ni white hautaiona. Kwa hiyo tushatengeneza text hapa. Kwa hiyo kutengeneza brush unakuja kwenye edit, unakuja kwenye define brush preset. Then tunakuja hapo tuseme ni labda tuiname, tuipe jina ni Photoshop brush. Then bonyeza okay. Nitengeneze layer nyingi, brush nyingine. Kama unaweza ukaja ukaangalia hapa kwenye brush tool, ukibonyeza B au ukaja hapa kwenye brush tool, ukaja kwa chini utakuta tayari ile layer yangu ya Photoshop imeongezeka hapa, lakini tuongezee brush nyingine ambayo inaitwa labda tuseme love au whatever, itaongezeka hapa. Kwa hiyo tutengeneze hiyo brush nyingine. Nitarudia procedure ni ile ile. Hii nitaifuta au naweza nikabonyeza T nikaibadilisha nikaandika love. Nibonyeze love. Naweza nikaongeza text brush, I mean text size ya text ikawa hivyo, then nikabonyeza okay. Kama kawaida nikaja kwenye edit, define brush preset, nikasema love brush, then brush, then nikabonyeza okay. Tayari hapa tushatengeneza brush zetu. Nikibonyeza B ambayo ni shortcut ya kuja kwenye brush tool, nikija hapa juu tayari love brush itakuwa imeongezeka hapa. Kwa hiyo sasa twende to cancel hizi layer mbili kwa sababu hatutazihitaji tena. Niziselect afu nizifute, nibaki na layer yangu ya picha na background layer. Kwa hiyo kwa sasa nitengeneze layer mbili ambazo nitaingiza zile effect za brush sasa, kwa sababu tayari zile zimeshakuwa kama brush. Nitengeneze layer mbili. Layer ya kwanza, ukija hapa kulia kuna button ya layer, ku create new layer. Nibonyeza tena layer ya pili. Hii ya kwanza niipe jina, niite text brush. Then hii ya pili niite plain brush. Then hizi layer mbili naomba niziweke katika group moja. Kuziweka katika group moja nabonyeza control G. Ina maana zote zitakuwa katika kitu kimoja, katika group moja, ni for the sake ya mpangilio. Kwa hiyo tuje tu apply hizi brush ambazo tumezitumia sasa, tuzi apply hapa katika document yetu. Kwa hiyo tuanze na hii, nije katika brush tool hapa, nikija nachagua kibutton hiki hapa, nashuka chini, nitakuta Photoshop brush yangu hapa. Then nita select hii text brush kwa sababu hapa ile ya kumbuka haina chochote, kwa hiyo nataka ni imply au apply hizi effect katika hii text brush. Kwa hiyo ukija hapa kama unaweza ukaona hii tayari ile Photoshop imekuja kama layer ya brush hapa. Kwa hiyo nikibonyeza hapa unaweza ukaona kwamba imekuwa ni brush tayari. Lakini sisi hatutaki hivi, tunataka tutengeneze, tuipe maudambu zaidi. Kwa kuja kwenye advanced functions au features za brush, njoo hapa juu hapa kuna kitu kinaitwa toggle the brush panel au kufungua brush panel ambayo itakusaidia kupa advanced features za brush na kuzitengeneza brush zikawa na effect sawa na unavyotaka wewe au muonekano sawa na unavyotaka wewe. Kwa hiyo itanifungulia hii panel hapa. Then size kwa sasa niache hivi hivi, nitazibadilisha baadaye kidogo. Nije kwenye shape dynamics, kwamba iwe na muonekano shape au dynamism yake, muonekano wa brush uwe vipi. Angle jitter hakikisha umeweka 0 kwa sababu ukiongeza angle jitter zile brushes zitakuwa zina mzunguko, zinazunguka, ziko round kama unavyoona. Then angle jitter weka 0, bonyeza scattering. Scattering ni kwamba zile brushes ziachane kwa vipi. Kwa hiyo unaweza kuweka scattering ziachane sana, lakini pia scatter tuweke labda hivyo, alafu kwenye shape dynamics hapa tuache hivyo. Hapa juu kabisa kwenye brush tip shape tuongeze space kidogo, ziwe na space hivyo. Turudi kwenye scattering, dynamics, okay, scattering zisiachane sana like hivyo. Okay, diameter unaweza kuongezea diameter kidogo, upana. Then tuje kwenye transfer kwamba ziwe na transfer rate ya kivipi, kwamba iwe kama vile ipo in motion.
kama kitu ambacho kilikuwa in motion. Kwa hiyo unaona kama kuna baadhi ya nyingine zinafifia kama zipo kwa mbali, nyingine zipo kwa mbele. Kwa hiyo hizo ni effect. Tunaweza ku apply chochote unachokitaka hapa kutokana na wewe unavyohitaji. Then baada ya hapa naona ni inanitosha hivi, then naweza nika hide hapa. Nikija hapa sasa kwenye field yangu, nikisha nimeselect brush layer, text brush layer, nikibonyeza hivi tayari itaanza kuwa na hizo effect. Kwa hiyo nipunguza size ya brush yangu iwe kidogo. Ni kupunguza size ya brush unabonyeza left brace au right brace, mabano ya kushoto na ya kulia. Kwa hiyo nitapunguza kidogo, then nitaanza kubonyeza hapa, itaanza kuonekana hivi. Okay. Okay. Naweza nikaongeza size kidogo ikawa hivi. Then baada ya hapo, ili kujua kwamba tunachokifanya ni nini, tuje katika ile ya picha. Kumbuka ile ya picha tuli hide au tuliificha hapa. Kwa hiyo tuirudishe, itakuwa imefunika hizi effect za chini. Kwa hiyo kuipa sasa effect ya ile brush hapo tumetengeneza, right click layer ya picha, then to create clipping mask. Uki create clip mask ni inaanza sasa ku apply hizo effect ambazo umezitengeneza hapo chini za brush. Au shortcut ya ku create hizi clip mask, unaweza ukabonyeza alt ukaishikilia, alafu ukaja hapa katikati ya layer ya juu na ya chini ukabonyeza ukaclick, then itakuwa ni kitu kila kile. Lakini ni define kwanza hii brush preset kwamba ni save hii brush ili kama hii effect nataka nije niitumie tena baadaye, niweze kuitumia bila kuset zile functions tena, kwa sababu nisipo save itanibidi tena nirudie zile settings ambazo nilizifanya pale mwanzo. Kwa hiyo kuisave hizi brush preset, kwa mfano sitaki tena kurudia hizi nanilio hizi settings, nitakuja kwenye, nita select ile layer yangu ya brush na kisha na brush tool nime select, then njoo hapa juu hapa kuna sehemu imeandikwa, kuna hii button hapa kama ka icon ka brush, then kwenye setting hapa sema new tool preset, then save tuseme brush Photoshop hivyo hivyo, unaweza ukaipa jina lako unalotaka, then tuseme okay. Then baada ya kuipa hivyo tunaweza tukabadilisha brush sasa, lakini tuimuvuzishe hii layer kwanza ije upande wa kulia. Huu dada, bonyeza shift, bonyeza na moving tool kwa kubonyeza V au kuja hapa juu, then ukibonyeza shift ina maana itahama katika mstari ambao umenyooka, lakini hii inahama layer ya brush. Mimi sitaki ihame layer ya brush, nataka ihame layer ya picha. Kwanza select layer ya picha, nitaihamisha, nitaisogeza hivi kidogo. Then baada ya hapo nirudi katika hii play text brush, nibonyeze B au kwenye brush tool hapa, then niendelee kuongeza size za brushes, niingize brush nyingi sana katika sura ya huyu dada ili niweze kupata muonekano wa sura yake vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona ya hivyo ya. Kwa hiyo uta create, utaongeza size ya brush nyingi sana hapa, tuseme like hivyo. Lakini sasa angalia, kama unaweza ukaangalia kuna transparency moja hapa au transfer rate moja hapa. Picha hizi effect, baadhi ya effect katika hizi brush ina rangi, nyingine haina rangi. Hii ni kutokana na kwamba picha yangu imeishia hapa. Kama unaweza ukaona nikiremove clipping mask, picha yangu imeishia hapa. Kwa hiyo kuifanya hii effect isiwe kama hivi, nitengeneze clipping mask kama kawaida, then nije kwenye plain brush hapa, lakini kabla ya plain brush nitengeneze mask katika hii picha. Kwa kutengeneza mask katika hii picha, nije kwenye hapa, ni select picha, nije kwenye clipping au kwenye layer mask, add layer mask, ni add layer mask hapa, then nibonyeze brush tool, na nikishabonyeza brush tool hapa, nije ni select default brush kabisa hapa. Nikisha select default brush, ni anze kufuta hii layer hapa. Hakikisha foreground color ni hii hapa black. Kwa hiyo nitabonyeza hapa, kama unaweza kuona kwenye clipping mask ina kama rangi nyeusi hivi. Kwa hiyo nitafuta, unaweza kuongeza flow kwa 100. Okay. Nikifuta hivyo angalau sasa itakuwa na transfer rate ambayo ni nzuri kidogo katika picha. Lakini baada ya hapo, kama unaweza kuona kwenye what, kwenye unaweza ukaitafuna hii picha, kitu ambacho mimi sikutaka. Kwa hiyo naweza nikabadilisha hii color hapa, nikaweka white kurudisha ile, kurevise ile effect.
Kwa hiyo naweza nikai revise kwa hivi ikawa hivyo. Baada ya hapo nije kwenye plain text brush. Then baada ya kutengeneza plain text brush nataka nifanye hii sura ing'ae vizuri. Kwa hiyo kuifanya hii sura ing'ae vizuri, nitabonyeza hapa. Hakikisha umeselect brush tool, lakini pia hakikisha umeselect soft brush tool. Then nitakuja hapa nitaanza kupunguza muonekano wa hizi muonekano wa hizi brush katika sura ya dada yetu hapa. Kwa hiyo hapa nitapunguza. Okay. Hakikisha unapunguza mpaka kwenye kiwango ambacho unaona kinakuridhisha wewe. Okay, like hivyo. Okay. Huku kwingine kote nitaacha hivyo hivyo. Lakini pia ngoja nitengeneze brush nyingine, layer nyingine ya brush ambayo itakuwa na lile neno la love. Kwa hii hapa niite love brush. Love brush. Brush. Then hii love brush nije hapa katika brush tool, nishuke chini kabisa, ni select layer love. Then naweza nikafanya hivi au naweza nikaja kwenye brush panel hapa. Okay, nikaipa easy effect kwenye shape dynamics. Okay, scatter kidogo, no texture, I don't want texture. Kwenye transfer ikawa hivyo, spacing ikawa hivi kidogo. Okay, angle jitter like hivyo. Count, hesabu isiwe nyingi sana. Tuseme like hivyo. Then nikija hapa naweza sasa nikabadilisha muonekano, nikaongeza love, nikaongeza love, nikaongeza love. Okay. Then naweza nikarudi hapa nikabonyeza brush ya Photoshop ile kwangu ya saa zile, nikapunguza size ya brush. Okay. Okay, yeah, hivyo kupunguza hivyo. Kwa baada ya hapa naweza sasa unaweza ukaona sasa tumeanza kupata picha halisi ya kile ambacho tulikuwa tukifanya kwa mara ya kwanza. Then kinachofuata naomba ni add effect, baadhi ya effect. Kuongeza baadhi ya effect, naomba nije katika layer yangu hapa ya gradient map, ni kwenye add create a new adjustment layer, nije kwenye ni select hapa chini, then nibonyeze gradient map. Nikiselect gradient map, sema sasa ubaya imekuja chini ya hii layer. Ni select layer yangu ya juu kabisa, then nije kwa chini hapa ni add gradient map, picha yangu itakuwa hivi. Kwa hiyo usishangae sana, hizi ni effect tu. Kwa hiyo nije kwa juu hapa, nibonyeze hapa, nitafute au ni search effect ambayo ya color ambayo nataka niongeze. Let's say hii hapa. Nikisha add hapa nabonyeza okay. Naweza nikabadilisha mode, ikawa labda color burn, au naweza nikabonyeza ikawa overlay like hivyo, lakini pia naweza nikapunguza opacity yake. Naweza nikapunguza opacity ikawa kidogo hivi, lakini pia naweza nika add levels katika picha yangu. Nikibonyeza add levels, itakuja levels hapa, level panel. Naweza nika add hivi, hivyo, kutokana na wewe ambavyo settings utakavyozifanya uone na kupendeza. Lakini pia naweza nikaja nika add exposure effect, na hii exposure effect ikawa hivi, au unaweza ukafanya vivyo tu unavyotaka, ni wewe tu na mbombo zako, lakini basic au main idea tayari umeshaipata ya jinsi ya kufanya hii text portrait effect. Kwa hiyo guys, niwapende kuwashukuru sana kwa kufuatilia kwangu mwanzo mpaka mwisho. Naomba sana usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia usisahau kushare na marafiki zako ili uweze kupata ujanja kama huu, lakini pia usisahau kulike. Na kama una swali lolote, maoni au ushauri, au kuna tutorial ambayo unataka tuitengeneze, Naomba usisahau kuacha ombi hapo chini kwa njia ya comment. Vinginevyo sina la ziada. Jina langu ni Praygod Mangi, naomba tuonane katika tutorial nyingine. Asante.